Kwenye taarifa ya kutamausha ni kwamba kaka wawili wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Mbakalo baada ya kutuhumiwa kumuua ndugu yao mwenye umri wa miaka 37 katika kijiji cha Nzoia, wadi ya Mbakalo, usiku kuamkia leo kutokana na mzozo wa pikipiki, anavyosimulia Agri Otindo.
Kulingana na wazazi wa ndugu hao washukiwa wawili na marehemu anayefahamika kwa jina kama Patrick Mkuyuti, mzozo baina ya kakao ulianza baada ya kakao wawili waliokuwa wamesafiri kutoka jijini Nairobi kuja katika hafla ya mazishi ya mmoja wa jamii yao.
Mtoto nilitoka Nairobi na mtoto mmoja, mwingine alikuwa huku. Sasa wakati yenye huyu mwenye alikuwa huku akakuja kutukutania huko Lwandeti na pikipiki. Wakati ile mimi nilipanda pikipiki ingine, yeye wakapanda na pikipiki ya Poma. Wakakuja kufika hapa saa 3. Sikujua nia yenye walikuwa nayo, lakini kama dakika 5 hivi nikaomba nikamaliza, tukiingia kwa nyumba dakika 5 wakakuja. Huyu kijana yangu mwenye amewaka akaanja kuuliza huyo mdogo, akasema nilikupea pikipiki na mafuta na wateja, nataka unisaidie yako pesa yenye umepata niandike kwa kitabu huko kwa matanga. Akamtusi, anamuonyesha vitole kwa macho, na yeye ndio kijana mkubwa. Walikuwa kwa nyumba wa vijana wawili wakubwa.
Wamemupika sijui rungu ama nini kwa kichwa hapa nyuma, damu nayo ikawa nyingi sana, na nikawaambia kimbizeni haraka.
Sara Mkuyuti ambaye pia ni mjane wa marehemu amesikitikia mauaji ya mume wake, akiitaka serikali kuwachukulia hatua kali za kisheria kaka hao waliohusika kwa mauaji ya mume wake.
Asubuhi tu vile nilikuwa nimeamka nikaona shemeji yangu Tom akakuja akaniambia ati nipe kitambulisho. Sasa nikasema kwa nini? Akasema ati visirani vilikuwa huko nyumbani, ati jua amepika mzee wangu na kichuma. Sasa nikampea kitambulisho na nikamuuliza ako upande gani, akasema ako Karima tu. Nikasema ulimuumiza wapi? Akasema ati wamemkata tu kwa kichwa kidogo. Sasa kufika hapo, hiyo ndio ripoti nilipata kidogo, akaniambia ati ako hali mahututi, ako Webuye. Kidogo tena nasikia tu ameaka.
Hata uko inashangaa sana, kwa sababu mtoto anaweza toka aje Nairobi afike mahali hapa na afanye kitendo kama hicho, kama hawakuwangi wamepanga. Sisi tumekaa kwa nyumba, watoto wanafika kuingiza mabagi zao, hawakuingia kwa nyumba na wanaanza tu visarani kwa mlango.
Kisa hiki kimethibitishwa na Bernard Jomo, mzee wa mtaa wa Nzoia, mwili wa marehemu ukipelekwa kuhifadhiwa katika chumba cha wafu cha hospitali ya kaunti ya Webuye. Nikiwa kijiji cha Nzoia, divisheni ya Mbakalo na ubunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma, Otindo Agri, West TV.